Daktari William Ruto, Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, mawaziri wenzangu ambao wako hapa, makatibu na pia gavana wa jimbo hili la Meru na wananchi kwa jumla, hamjambo. Maziwa, pesa. Rais, hii ni siku yangu ya tatu kuja hapa tangu uniteue kuwa waziri wa ushirika. Kwanza nilikuwa hapa mwaka uliopita Novemba, nikakutana na viongozi wote wa SACCOs ambazo ziko Meru. Mwezi wa 4 nilirudi hapa pia tukiwa na AGM ya kwetu SACCO. Hii ni safari yangu ya tatu kuja hapa kikazi. Wakati nilikuwa hapa nilitembelea Meru Dairy. Yale niliona huko nilishangaa. Yale ambayo inaendelea hapa kwa mambo ya maziwa. Kwanza nilikutana na wakurugenzi wa Meru Dairy. Ni kila mkurugenzi alikuwa anajitambua na anasema namba zingine hapa. Mimi ni fulani 1200. Mimi ni fulani 800. Mimi ni fulani 700. Sasa nikashangaa, hii 1200 hii ni namba yake au ni nini? Ndio nikaambiwa ukiwa mkurugenzi mpaka uwe mfugaji wa ng'ombe wa maziwa. Ni hizo ndio lita ambazo anatoa kila siku. Mmojawapo alikuwa anatoa 1200. Fanya hiyo hesabu kwa shilingi 50, 60 kila siku, kwa mwezi milioni 1.8. Hata hiyo mshahara inashinda ile ya rais. Jameni, unaona vile wanaendelea hapa. Lakini sisi tunataka chini ya serikali ya Mheshimiwa Rais kuhimiza nyinyi kuendelea na mambo ya kilimo. Vile mnajua kilimo ndio msingi wa nchi yetu Kenya. Tunategemea kilimo, ndio kitu ya maana sana. Mimi nikiwa katika wizara ya cooperative mpaka nishirikiane na pia na waziri wa kilimo, na yale mambo ambayo umeongea hapa, mambo matatu ambayo umeongea hapa, mambo ya chakula ya ng'ombe, mambo ya magonjwa ya ng'ombe, mambo ya mbegu ya ng'ombe, hiyo tumeisikia kama serikali, na tutashirikiana na wale haswa wizara ya kilimo, tuone ya kwamba tukirudi hapa mwaka ujao haya mambo imeenda chini kusaidia nyinyi muendelee mbele. Na katika mambo ya ushirika, mpaka sisi kama wizara tushirikiane na wizara zingine. Nyinyi ni wakulima, mkiwa wakulima mpaka muwe na afya mzuri kuendesha mambo yenu. Kama huna afya mzuri utaendeshaje mambo yako? Mpaka uone ya kwamba watoto wako wanaenda shule, wewe kama mkulima. Hii mambo ni ya maana sana. Ndio kwa sababu kama wizara tumeamua ya kwamba tunataka mashirika yote, all cooperatives in this country, Members wote, kwa sababu tunataka wawe na afya mzuri, wote warejeste na SHA, na tutakuwa na circular kutoka wizara tuone vile tutashirikiana na wale wa wizara ya afya kuona ya kwamba kila memba wa cooperative nchi hii ni memba wa SHA, ndio mambo yake ya afya iwe sawa sawa, ndio yeye aendeshe mambo yake. Pili, tumeanzisha tayari mpango wa mambo ya watoto wetu kwenda kwa shule. Ni muhimu watoto wako wasome, ni kuona ya kwamba wale ambao ni washirika, kwa sababu ushirika unaleta elimu pamoja, ushirika uwe na afya mzuri, ushirika unaangalia mambo yako ya uchumi, pia uangalie mambo ya elimu ya mtoto yako. Tayari huko Uasin Gishu tumeanzisha mpango ya elimu kupitia kwa washirika cooperative wote. Tuseme pia elimu ni pesa ya cooperative, inasaidia wale washirika kuona ya kwamba watoto wao wanaendelea shule. Hiyo ni mpango tunayo Rais kusaidia watu wetu katika ushirika. Nina furaha yale ambayo uliagiza umeyatenda, na hiyo ni kuonyesha hata mwenyewe umekuja hapa, ni kuonyesha vile unataka wananchi katika nchi hii, haswa watu ambao ni wafugaji, waendeleshe mambo yao vile inatakikana. Mimi mwenyewe pia na wizara tutarudi hapa na kijana wenu tuongee mambo ingine ya mimea mingine, haswa mambo ya kahawa. Najua nyinyi mko mnaendesha mambo ya mimea mingi, na hiyo tutakuja hapa tusaidiane, tuendelee mbele. Tunataka Kenya iwe nchi ambayo ina nguvu. Mimi mwenyewe vile mnaniona, mimi nimekuwa kwa siasa, nimeweka tu break kwa sababu nimeingia executive, lakini mimi kawaida mimi ni mwanasiasa. Unajua ukiwa mwanasiasa, wakati nilikuwa nafanya siasa, nilikuwa naangalia mudi ya wananchi. Natuma kule mtu, naenda wale wananchi wanafikiria nini, yale ambayo wanafikiria ndio mimi nitakuja kuongea hapa. Hata kama najua ni ya uongo, hiyo ndio mimi nitaongea, kwa sababu mimi nataka makofi. Si mimi ni mwanasiasa? Hiyo makofi, hata kama najua yale naongea sitafanya ni ya uongo, lakini mimi naongea kwa sababu mimi nataka makofi. Mimi niko hapa, mimi saa hii siko mwanasiasa, lakini nataka nimwambie serikali ya William Ruto inafanya kazi. Tumekuwa pamoja na rais kwa siku mbili, akiamuka asubuhi saa 12 mpaka jioni. Tena hapa hata alifika mbele yangu. I want to apologize to Your Excellency kwa kuchelewa. Wewe unafanya kazi. Kwa hivyo mtahusishe mambo ya siasa na mambo ya maendeleo, kwa sababu maendeleo ni wewe mwenyewe. Ukitoka kwa boma yako, kiangalie mwenyewe yangu katika boma hii. Pangine wanaongea huko kiwaziwazi, na hiyo itakusaidia. Kwa hivyo, kwa hayo machache, nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe naibu wa rais wetu, naye anene yake na akaribishe rais wetu. Karibu Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki.
Asante.